Okay, jina langu mimi naitwa Wajina, napatikana hivyo Instagram, lakini pia YouTube natumia Wajina TV. Ngoja nikuletee watu muhimu sana na watu special ambao wanafanya poa sana ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Bro, ni aje?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa STONEWIZZY.
Okay, wewe ni msanii wa muziki, tumekuwa tukiona ngoma zako kali kule kupitia YouTube na nini. Kuna kazi nyingine unafanya tofauti na muziki?
Yeah, mimi mfanya biashara ndio.
Fanya biashara gani?
Nauza nguo.
Tukae hapa hapa kwenye muziki. Una ngoma ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi na ngoma 10. Yeah.
Kati ya ngoma 10 kuna ngoma gani ambayo wewe unaikubali sana kuliko zote?
Zote ni kali, sema kuna project niliyoifanya na mwanangu Silver. Ya kidogo imenipeleka sehemu, imenifikisha sehemu ya.
Boys, malengo yako ni yapi katika game ile hapa la Bongo Flava?
Da bro, God akibless. My goal is to become a big artist. Yeah.
Kuna wasanii wengi sana ambao wanatamani kufika ulipo, lakini pengine wangetamani kujua kwanza hustle zako zikoje. Tunataka uzungumze miaka 5 iliyopita ilikuwaje katika game lako.
Da bro, miaka 5 iliyopita sasa ningezungumzia wala sitaki kuizungumzia sababu da life ilikuwa ni mbaya kiukweli kabisa. Yeah.
Kidogo tu kwa kifupi, maisha yalikuwaje, ulikuwa unaishi wapi?
Yaani kiukweli mimi nyumbani ni Ujiji. Ndio nyumbani, lakini sasa hivi siishi na wazazi kutokana na unajua inatakiwa mtu ujitegemee mwenyewe wewe kama wewe. Yeah, sasa hivi nipo nyumbani pale Zeiti, maeneo ya Zeiti pale Kimayo ndio nyumbani sasa hivi ambako niliko mimi kama mimi na mwanangu. Yeah, lakini masuala kusema kukaa na familia mambo nilipiga X, na ndio kwa maana nikisema kwamba nikumshie mambo ya nyuma kidogo nitakuwa sieleweki ya.
Bro, hivi muziki ni biashara eh?
Ndiyo, mziki biashara ndio.
Kivipi?
Mziki ni biashara pale unapofanya show unakuingizia, aizo unapotoa wimbo watu wanaofuatilia on YouTube. Kama YouTube yangu mimi tayari sasa hivi natema.
Una subscribers wangapi sasa hivi?
Mimi na subscribers 16K.
Aha. Tunavuta mpunga au?
Kidogo kidogo brother.
Haya basi, kizazi zaidi basi. Mwanangu, hongera sana kwanza kwa hatua hiyo.
Asante sana.
Watu wa Kasulu na watu wa Kigoma wanafanana fanana tabia. Vipi labda upati changamoto kwenye upande wa muziki wako? Labda kuna wengine wanasema ala mwamba anapoteza time sana na nini, vitu kama hizo.
Da bro, changamoto hazikosi kwenye kazi au sio? Kiukweli kuna hadi washikaji wanafikia kuambia da kuna mike kausha kabisa, hujui chochote mwanangu. Yaani wewe hujui chochote kabisa ya. Kuna kipindi cha nyuma nakumbuka niliwahi kupigwa hadi chupa stejini mimi. Ah, msenge unazingua sijui nini na nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kidogo watu wanaelewa ni kipi ninachokifanya ya.
Kigoma hapa ni msanii gani unamkubali kuliko wote?
Da mwanangu namkubali sana Silver.
Kwa nini Silver?
Ah, mshikaji anajua.
Anajua kwa sababu gani?
Mshikaji? Da, yani hata punchline zake mwanangu, mshikaji anafanya. Yeah, mshikaji anafanya. Ujue ikoje? Unaweza ukaingia studio ukakutana na wasanii wengi tofauti tofauti ambao ni wasumbufu asikuelekeze mtu mwanangu. Ya, lakini katika kuishi na Silver kwanza alinielekeza baadhi ya vitu kupitia mziki. Naweza nikasema hivyo ya. Silver anafanya mwanangu.
Okay. Sasa najua unapozungumzia Silver Hope utakuwa unazungumzia pia Beka Boy, si ndio?
Yeah.
Mwanangu Beka Boy anahamia Dar es Salaam. Maisha ya mshikaji wako na washikaji wengine ambao wanategemea brand ile, unafikiri atakuwaje?
Da. Takuwa amerudisha vijana nyuma walai, sababu yule brother ana support sana vipaji. Yeah. Vijana watakuwa wamerudi nyuma. Sema nini? Yule brother kwamba amehamia Dar es Salaam.
Alafu amewaacha wote huko.
Da, atakuwa ametumaliza walai. Maana brother ana support sana. Yeah.
Hivi kwenye ile brand ya Beka, siku moja nipiga piga story naye na nini, ingawa hatukumaliza, lakini kuna swali nisahau kumuuliza. Hivi kuna wasanii gani ambao unawafahamu wameshafanikiwa kabisa, wametusua yani, wako mjini huko?
Ambaye nampata mimi ni Bosco.
Okay.
Yeah, Bosco Tanz sasa hivi kiukweli tusio wanafiki, Bosco yupo vizuri. Yeah, sasa hivi yupo under management na kama amepata management kutokana na BMG, Beka yule. Yeah, nafikiri bila Beka asingejulikana na nili Bosco Tanzi. Yeah, kwa naweza nikasema Bosco Tanzi yupo vizuri sababu yupo tayari under management. Yeah. Kama
Na Wewe una malengo gani kwenye muziki wako?
Malengo yangu mimi nataka nije kuwa msanii mkubwa bro. Yeah.
Kubwa kama nani? Kwa sababu kila mtu ana role model wake.
Yaani kiukweli mimi nataka niwe kama TI. Nampenda sana TI. Yeah, nampenda sana TI.
Basi kila jambo na wakati wake na wakati utafika, kwa sababu naona juhudi zako ni kubwa sana. Mtazamaji wa Wajina TV, ni kwamba huyu mwamba anafanya mziki fresh kabisa, yani ile kizazi, na anawakilisha Bongo Flava hapa mkoa wa Kigoma akishirikiana na watu wengine kama alivyoweza kwa mention.